Leo tarehe 15 Novemba 2023, washiriki wa mafunzo ya matumizi sahihi ya viuatilifu PM2 yanayotolewa na TPHPA wamepata fursa ya kutembelea maghala ya uhifadhi wa mahindi ya NFRA yaliyopo kanda ya Arusha, lengo likiwa ni kujifunza namna bora ya utunzaji wa mahindi. Katika ziara hiyo, ndugu Julius Mkenda ambaye ni mtaalamu wa fumigation amesema.
Tumekuja na hao washiriki wa mafunzo ya matumizi sahihi ya viuatilifu pamoja na mbinu mbalimbali za matumizi ya viuatilifu ikiwemo ufukizaji au kwa Kiingereza tunaita fumigation kwenye maeneo mbalimbali. Na leo tumetembelea kituo cha wakala wa hifadhi wa taifa ya chakula au kwa Kiingereza NFRA, maana yake ni National Food Reserve Agency, na tumekuja kwenye ghala kwa ajili ya kujifunza namna ya kuhifadhi nafaka kwa kutumia mbinu ya ufukizaji. Kwa hiyo tumekuwa na shughuli mbalimbali za namna ya kuandaa ghala, namna ya kusimamia ghala, lakini pia tumejifunza namna ya kuandaa mzigo wa kufukiza. Tumejifunza namna ya kupanga mzigo wa nafaka ambazo zimewekwa kwenye magunia au mifuko maalum kama sandarusi, na zaidi sana tukajifunza aina ya vifukizo vinavyotumika na namna tunavyoweza kuandaa rundo la nafaka ambalo ziko kwenye mifuko na kufunika, kwa sababu ufukizaji unafanyika pale unapozuia gesi ya sumu pamoja na hewa kutokutoka au kuingia katikati ya rundo la mzigo ambao unafukizwa. Na kwa hiyo kuna maturubai maalum mahususi kabisa kwa ajili ya kazi ya ufukizaji ambayo yanatumika, na hayo ndio tunaofunikia mizigo hii. Na baada ya kufunika ndo tunaweka kiuatilifu. Kiuatilifu ambacho kinatumika ni kifukizo kinachotoka kutoka katika vidonge ambavyo vimetengenezwa na kemikali ya aluminium pamoja na phosphide. Na baada ya kutoka, inapozunguka katikati ya lile rundo, ndipo inaposambaa kila eneo la ule mzigo na kukutana na wadudu waharibifu ambao wangeweza kuharibu. Kwa hiyo tumejifunza hiyo kwa sababu hawa washiriki wanatarajia kuwa wanafanya hizo kazi. Lakini pia mamlaka ya afya ya mimea pamoja na udhibiti wa viuatilifu, yani TPHPA, iko kwenye utaratibu wa kuwajengea uwezo na kuwasajili watu mahususi ambao watakuwa wanaruhusiwa kufanya kazi ya ufukizaji mahali wanapohitajika, hususan ni katika maeneo yetu ya bandari na viwanja vya ndege, ambapo nchi yetu sasa hivi iko katika harakati nyingi kubwa sana za kuongeza wigo wa usafirishaji wa mazao yetu kwenda nje ya nchi.
Nimejifunza jinsi ya kuhifadhi mazao kwenye ghala kwa njia ya ufukizaji. Faida ambazo nazipata au nilioipata kwenye mafunzo, nimejifunza kwamba nikiwa na hifadhi nini natakiwa nifate ili nisipate au nisidhurike na viuatilifu nitakavyotumia. Cha kwanza natakiwa nitumie vifaa kinga kwa ajili ya kujikinga ili nisidhurike na sumu ambayo nitatumia wakati nafanya ufukizaji. Cha pili, natakiwa nivae vifaa kinga pamoja na vifaa vitakavyonisaidia wakati wa kupima jotoridi au unyevu unyevu upande wa kuhifadhi mazao ghalani. Pia nimejifunza jinsi ya kufunika turubali kwa ajili ya kufunika magunia yangu wakati naweka sumu ya ufukizaji. Sumu ambayo tumefundishwa ambayo tunatakiwa kuweka ni aluminium phosphide au magnesium phosphide, kwa sababu yenyewe inatumika kwa muda mchache na inaleta matokeo kwa uchache. Nyingine faida ambayo naweza kuipata mimi, situmii gharama kubwa wakati nafukiza, sababu ni ya muda mfupi na natumia watu wachache. Kwa hiyo napenda kuwashauri wafanyabiashara wenzangu waweze kuwashawishi wakulima wajenge maghala kwa standard ambayo inatakiwa ili tuweze kuhifadhi mazao yetu vizuri na ambayo yatatuletea faida mbele kwa taifa letu hata kwa jamii kiujumla.
Washiriki hawa walipata fursa ya kutembelea TFA kujifunza kuhusu masuala ya mbegu bora na pembejeo za kilimo, na hapa wanazungumzia kuhusu hilo.
Nimejifunza vitu vingi sana katika hii kozi tuliopewa. Leo tumekuja kutembelea TFA, tumeona namna tunavyopanga duka, duka linapaswa liweje na ni kwa namna gani mtu ambaye mkufunzi yote anayetoka kuja kwenda kuanzisha duka lake anapaswa kupata vitu ambavyo tumefundishwa na viweze kutusaidia kule tunakwenda kufungua maduka yetu. Elimu tulioipata ni kubwa, tunashukuru waandaaji wote waliotuandalia haya mafunzo. Yametusaidia na yatatuelimisha na sisi tuende kuelimisha wale wengine wote ambao wanataka kufanya biashara za uadilifu.